Kutoka gatuzi mbalimbali watupashe yanayojiri mashinani. Unatupata mbashara aidha mtazamaji kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Wakuu wa shule wamelalamikia ucheleweshaji wa mgao wa fedha kwa shule baada ya waziri wa fedha John Mbadi kutangaza kuwa jumla ya shilingi bilioni 48.8 zimesambazwa kwa shule. Akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za sekondari nchini Kenya Willy Kuria amesema ucheleweshaji huu umefanya hali kuwa ngumu haswa katika kuendeleza shughuli za shule. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Muungano wa wasimamizi wa shule za sekondari Kenya KESSHA umeitaka serikali kutuma fedha za mgao kwa shule kama ilivyokuwa ahadi ili kuepusha ugumu wakati masomo yanaendelea kwa muhula wa kwanza.
We have not received the capitation, and the situation is grave in schools because we usually open at the beginning of the year and then we pay the debts of the previous year. And this issue actually is very serious because this year we do not have Form 1s.
Mwenyekiti wa muungano huu wa KESSHA Willy Kuria, ambaye ni msimamizi wa shule ya upili ya wavulana ya Murang'a, amesema ucheleweshaji wa kusambazwa kwa fedha hizo unasababisha shughuli shuleni kuathirika.
There is literally nothing left for schools. Actually, we are saying there should be a stakeholder consultation, serious consultation on the issues of capitation. I think it is time that the ministry called upon all the stakeholders, the ministry itself, the teachers, the heads, even the parents.
Kuria amesema ikiwa ucheleweshaji wa fedha utaendelea, hili linaweza kuathiri ubora wa elimu nchini.
The debt burden is big. The suppliers have literally refused to supply. And so we are forced to tell the students to go home so that at least they can pay something so that we can be able to keep the schools afloat.
Kwa upande wao, viongozi wakiongozwa na mbunge wa Kigumo Joseph Munyoro wameendelea kupinga pendekezo la kuunganisha mpango wote wa ufadhili wa masomo wa basari kuwa mmoja na kuwa na mwongozo bora wa ufadhili wa elimu.
Right now, the capitation money has not yet been released. And the CS Treasury was saying that yesterday they first paid loans, and then they'll be looking for funds to send that money either this week or the next week. And that means that if you collapse the fund, the bursary fund, into one fund, and it goes to the national government, there is a very high possibility that this money will never get to the parents.
Alizungumza haya wakati wa hafla ya wazazi kujaza ombi la ufadhili wa masomo katika uwanja wa Kangari. Robert Gakure, runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.